Wetu mmoja ambaye aliaminiwa kule Cuba akateuliwa kuwa balozi, ndugu yetu Polepole amemwandikia barua Mheshimiwa Rais, amejiuzuru. Lakini katika kujiuzuru naye amefungua ukurasa wa kuanza naye mazungumzo. Kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa unaruhusiwa kuweza kuzungumza. Kwa kama kuna vijana wenzangu wako hapa, jifunzeni yale mengi yanayozungumzwa, halafu majibu yatafuatwa baadaye. Lakini hitimisho langu katika haya ni nini? Mnisikize vizuri sana wana Mabibo. Nimekuwa nikisisitiza kwamba mtaji mkubwa wa Dar es Salaam na Tanzania ni amani. Watu wengi tukizungumza kuhusu amani hawatuelewi, lakini naomba msikilize kwa umakini sana. Mimi tangu nakuwa umri huu niliopo nao sijawahi kuona kifaru cha kivita ana kwa ana nikiwa nakutana nacho kikifanya kazi. Sijawahi kuziona ndege vita zikiwa zinatua kwenye maeneo yetu zikirusha mabomu. Sijawahi mpaka umri huu unaofikia. Moja ya taifa ambalo likichokonolewa likachokonoleka, yani Tanzania hii, nataka niwaambieni mbele ya Mwenyezi Mungu anayetutazama leo, sisi tutakufa kama mbwa. Kwa sababu kwanza hatuna kwetu kwingine, lakini mbili, mpaka watu wanafikia hatua hii Dar es Salaam, nyie mnafahamu hatuna mashamba. Mabarabara yakifungwa kutoka mikoani Dar es Salaam tutakufa asubuhi, kwa sababu hatuna hifadhi ya chakula. Meli zikishindwa kuingia kwenye bahari Dar es Salaam, hakuna madawa yataingia, tutakufa kama chawa. Dar es Salaam, kwa kuwa tunategemea amani ili vingine viweze kuja, tutakufa haraka mno.